Subscribe Zumba TV.
Ya Jailani Allah.
Madadi ya Jailani. Ndio kasema Shekhe Chuka katenafwa. Allah madadi ya Jailani Allah aghithna ya ghawthu Allah madadi ya Jailani Allah. Shukran Darwish.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale wanza kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye mwenye haki ya kushukuriwa, na ni kweli tuna haki ya kumshukuru Mungu kwa mengi anayotufanyia. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema nyingi sana anatuneemesha, ikiwemo hiyo ya kutupa pumzi ya uzima, lakini ya kukusanyika pamoja kama hivi katika mkusanyiko ambao kwa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, hainuki mtu hapa isipokuwa kasamehewa dhambi zake. Ndio maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nia zetu, aliyokuja kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ataondoka hapa kasamehewa. Aliyokuja tu kuona kuna nini, lakini kwa vile yupo katika mkusanyiko huu, naye akiondoka hapa kasamehewa. Aliyokuja kuangalia tuone ataharibika, pia akiondoka hapa naye kasamehewa. Basi hata yule aliyokuja kwa ajili ya wali atapata faida mbili, atashiba na ataondoka hapa kasamehewa. Mwenyezi Mungu ayathibitishe malipo hayo. Mimi langu moja, dakika moja tu. Kabla sijakuja nilikuwa katika hadhara nyingine huko, lakini nilibahatika kumsikiliza shekhe wetu mkubwa Shekhe Musa akizungumza. Mwenyezi Mungu aongezee maarifa. Tunataka vijana kama hivi wanaojitoa kusoma, lakini pia wanaofanyia kazi walichokisoma. Sisi tulianza hivyo hivyo Shekhe Musa, lakini nimemsikia kakangu Shekhe Singa, naye Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Walichokisema nimekiona kinashabihiana, kama kuna tofauti ndogo sana. Kule nilikuwa nafuatilia aiwa, nikakusikiliza shekhe, nilikuwa katika mambo mengine huko, lakini roho yangu ilikuwa iko huko, kunaendelea nini. Nimekusikiliza vizuri mwanzo mpaka mwisho, na nafika hapa kwa bahati nzuri Shekhe Singa nawe unaanza. Maneno ni yao yao, maneno na semeni semeni. Imamu Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu aliulizwa kati ya kusema na kukaa kimya bora nini? Wengi wanasema bora kukaa kimya, wengi sana. Lakini yeye alisema lau pasingesemwa tungejuaje kwamba kuna pepo na moto? Wengi ukiuliza baina ya kusema na kutosema, wanachuoni watakwambia bora kukaa kimya. Imam Ali aliulizwa hilo hilo akasema lau pasingesemwa tungejuaje huo moto, tungeujuaje hiyo pepo? Pamesemwa ndio tukajua kuna moto na vipi tuuepuke, tukajua kuna pepo, vipi tuifuate. Kwa hiyo msirudi nyuma, semeni tena, semeni sana Sheikh Musa, ni kutengeneza nia tu, usije ukasema watu wanione shekhe, fanya utafeli, ufiki mbali, ufiki mbali, utakuwa unajizungushia wewe mwenyewe tu, na inaweza kufika pahala ukasema watu wakakuona shekhe ndio nini, ndio ushaambiwa sasa shekhe yule ndio nini. Sio faida ya kusema kwako mbele za watu. Faida ya kusema kwako mbele za watu, watu wastafidi, wapate faida.
Aondoke mtu sasa, tumemsikia mtu fulani, mimi hili nilikuwa silijui, sasa nimelijua, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri msemaji. Kwa hiyo semeni sana, sawa sawa, lakini mjitayarishe na machungu ya kusema. Hawasalimiki wenye kusema. Usije ukafikiri utasema utasifiwa. Naongea na nyie ndugu zangu, mimi kidogo nimeanza zamani kusema tangu mwaka 90. Nimesemwa na wengine wanaendelea kunisema, lakini nitasema hivyo hivyo, sitoacha. Kwa sababu ndo kazi yenyewe sasa. Kuuza ice cream kama hiyo mimi siwezi. Mungu kamjalia, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mungu anaumba anachokitaka na anachagua. Yule auze ice cream aiwa, Baba Joji auze mishkaki, mjomba Muba auze chuma, Zayumba afanye mafia boksi. Sasa wote ikiwa tuna boksi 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 boksi. Kwa hiyo semeni, lakini kila kitu kina gharama zake. Ukisema umejiweka uwanjani wa kusemwa. Nimewasikia neno langu sasa sio hilo, neno langu ile mmetukemea husda. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Mimi ni kwa upande wa wale wenye kuhusudiwa. Usichukie kuhusudiwa. Kuhusudiwa ndio kipimo cha mafanikio yako. Kuhusudiwa kwako ndio kipimo cha neema aliyokupa Mungu. Ukitaka kujijua umefanikiwa, chunguza wananihusudu watu wanihusudu. Ukiona hujahusudiwa, fa anta insanun biduni shakhsiyya, we ni mtu pasi na utu, huna kitu. Ni kwa upande huo sasa. Kuna watu wanaogopa mimi nahusudiwa. Sema alhamdulillah. Soma kul a'udhu birabbil falaq, itakusaidia. Kul a'udhu birabbil falaq mpaka mwisho. Isome some, na ukituona sisi wengine tutakuongezea vitu pale uisomeje, lakini usiogope. Yani usichukie kuhusudiwa. Muislamu usichukie. Fa inna kulla dhi ni'matin, kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Na usipende kuridhiwa na wote, hakipo hicho kitu. Imamu Ali anasema annasu la ta'dilu wala tazinu, watu hawajui kupima. Siku zote watu hujipima wao, hawampimi mwingine, hawampimi mwingine. Hussein, mtu hujipima wewe yeye vile alivyo, atataka watu wote wawe kama alivyo yeye. Hii sio kipimo cha sasa, hakuna kipimo hicho duniani, hakipo. Kipimo ni haki. Kwa mfano, mimi dereva huwa inanikuta sometime nikiwa barabarani naendesha, akaja mtu anakanipita, wa naambia ndo nini sasa? Kwa sababu mimi naenda taratibu, namtaka na yule aende taratibu. Sio kipimo. Mimi sasa nakwenda mbio, mwenzangu anakwenda ba nini huyu anatuletea gozi gozi, kwa sababu mimi nakwenda mbio na yeye naye aende mbio kama mimi. Sio kipimo. Kipimo barabara inataka hapa uendeje, kwenye 30 30 120 120 ndio kipimo, lakini sio wewe unatakaje. Hamna hiyo. Kwa hiyo namalizia maneno yangu, usiogope kuhusudiwa, muombe Mungu tu. Kuhusudiwa kwako ndio kipimo cha mafanikio yako.
Ukiona mwaka mzima hujahusudiwa, hujasemwa, mzee huna kitu. Lakini washughulishe watu kidogo wakuhusudu. Washughulishe watu. Wakae baada ya kunywa kahawa zao wanakuzungumzia wewe tu. Ujue nishawashinda. Sijui mnapokea. Lakini unapita mbele ya watu wanakunywa kahawa kama kapita kuku, huna kitu. Lazima uachie shughuli. Sijui naeleweka vizuri. Neno langu la mwisho, nafasi yako ni pale ulipojiweka, sio pale wanapokuweka watu. Nafasi yako ni pale ulipo, kaandike status kesho, faandika Jumaa Karimu. Nafasi yako ni pale ulipojiweka, siko walipokuweka watu. Wewe ndio una hakika. Balil insanu ala nafsihi walau alqa, sivyo wanavyokuona watu. Mtu mmoja hapa nimemwambia sasa hivi, usingojee watu waseme yule shekhe, wewe mwenyewe una mimi ni shekhe. Ndio uongo huo sasa. Wewe mwenyewe unajiona kila ukifungua kitabu baada ya mistari mitatu minne unatafuta munjidi. Alafu mtu anakwambia shekhe, na mimi shekhe kweli kweli, unajiongopea. Omar Bago. Sio. Nafasi yako haithu aqamta nafsaka la haithu aqamaka nasu. Nafasi yako ni pale ulipojiweka wewe, kwa kiasi cha mtwala wako, kwa kiasi cha juhudi zako kutafuta pesa, kila kitu chako, kwamba mimi kiasi changu. Si unajua hata kwenye mahela una akaunti ngapi? Na akaunti 4, na kila akaunti na kiasi gani, sawa? Na unajua utasubiri watu wakwambie. Msiogope ndugu zangu kuhusudiwa. Mahasidi wapo, Mungu amewaumba na wanasubiri watu ambao wamefanikiwa wawahusudu. Na leo nikwambie, kila ukihusudiwa unapanda. Idha arada Allahu nashra fadilatin turihat ataha laha lisana hasud. Mungu akitaka kunyanyua ubora uliosahauliwa hupelekea ndimi za mahasidi. Kama Mungu anataka kumtukuza mtu huleta ndimi za mahasidi. Akaleta kitu tashbihu dhimni, akasema maliza Sheikh Musa, lama urifat qattu, anasema lau sio Mungu kuleta moto ukaunguza vijani jani, isingejulikana harufu ya udi. Mnajua udi nyewe? Udi ni kijiti kile kinanukia vizuri, kilikuwa hakijulikani, kipo tu mmoja katika mijiti huko porini. Mungu wa siku aliyotaka ujulikane, katokea mjinga mmoja huko kapiga moto, moto katafuna majani, ukaenda ukakitafuna kile. Mbona kuna harufu nzuri hapa? Hichi kijiti leo kinauzwa, kila anayekwenda Omani hapa niletee udi. Lakini kijiti tu kimejulikana baada ya kufanya. Wewe Chamwaru usiogope kuhusudiwa. Kama una kitu husudiwi, lakini kama unacho unahusudiwa. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Haya, tusomeni kiama.
Baraka alayhi. Shukran. Sheikh amezungumza maneno mazuri, lakini mwisho kashaweka kibwagizo cha ujitizame wewe shekhe, au mistari miwili unatafuta munjidi. Lakini wallahi shekhe sijui kama atakumbuka, tulikuwa tuko ndani pale nyumbani kwake, lakini nyumba upande wa pili huko, kavaa msuli wake, kavaa na tisheti yake, tumekaa tushamaliza yetu mimi na yeye. Akatokea mtu kaja na kitabu chake. Alipokuja mtu na kitabu chake cha beiti, sikijui kitabu gani, lakini nakumbuka anaanzia na nahmiduka ya maulaya bisilfatil mawali khalfail anbiya. Nakumbuka hicho kitabu. Shekhe akamwambia basi ngoja nende msalani kisha nitakuja kukufasiria. Alikuja na mishkeli yake.
Akakaa shekhe kule, yule mtu kakaa huku. Basi wallahi na hadhara hii pale pale shekhe hakutafuta munjidu wala hakutafuta sijui nini wala nini. Shekhe kafasiri mpaka yule mtu katosheka, kaondoka. Shekhe labda mwenyewe itakuwa amesahau, lakini huyo mtu simtaji jina na mhifadhi. Kwa hiyo sisi tunakubali bwana, kama wewe ilmu unayo, wala shida sisi hatuna wasiwasi na wewe. Sasa hivi Sheikh Muhammad Khamisi, nyie pakueni kabisa, kwa sababu mambo haya tena yashapita wakati. Sheikh anasema Muhammad Khamisi usome mlango wa 4 baada.